Sana TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu unayeniangalia duniani popote ulipo kupitia Sana TV kutoka jijini Dar es Salaam. Kwa jina naitwa ni Sheikh Mwaipopo au Saidi Mwaipopo. Awali nilikuwa naitwa Thomas au Tom Mwaipopo. Mwenyezi Mungu akanijalia mimi kuwa Muislamu nikasilimu, lakini taaluma yangu, professional yangu, nilikuwa mchungaji wa kanisa la Free Pentecostal Swedish Tanzania. Nimegraduate pale Kigoma Bigabilo nikichukua theology, philosophy na psychology. Mungu akanijalia kuwa Muislamu, alhamdulillah. Lakini taomba mnisamehe sana, lengo la kusudio la kuwa Muislamu sio kutukana dini za watu au kufuatilia maisha ya mtu, kwa sababu mtume hakuja kwa kazi hiyo. Mtume alikuja kwa kazi moja, kuizungumza haki, kuambia watu waseme Mungu ni mmoja na ni mtume. Atakayekataa akatae, atakayeamini ni faida kwake yeye anayeamini. Nataka nikueleze kwamba siku ya tarehe 13 hapa jijini Dar es Salaam tutakuwa na debate kubwa sana ya kimataifa. Debate ina maana muhadhara, sio kongamano, ili muhadhara. Muhadhara utafanyika kwenye hoteli ya Starlight Hotel. Itashirikisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na tutaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Na alhamdulillah, Mungu akifanya wepesi, chombo hiki unachokiona Sana Television kutoka Dar es Salaam, na uendelee kutufuatilia, watakurushia live, utaona mambo yanayoendelea pale. Mada tuliyoiandaa ni mada mtambuka, ni mada muhimu sana, na hili nataka niwaambie Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu wanaofikiri kwamba viongozi wa dini ndio chanzo cha vurugu au tunaweza tukasababisha umwagikaji wa damu. Huwa anasema la, hakuna Muislamu anaweza akawa yeye ndio chanzo cha kuleta amani, kuvunjifu wa amani katika nchi. Uislamu ni dini ya amani. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Mungu hawezi akatuletea dini itakayoanzisha migogoro. Mungu anatuletea dini itakayoleta amani, na kila mmoja atastarehe katika nchi, na hata asiyekuwa Muislamu atapata amani kupitia mikono ya Uislamu. Sasa siku ya Jumamosi tutakuwa na debate kubwa ambayo itakuwa na title kubwa au mada yake inayofuata. Mada inasema, kwa nini Waislamu au Uislamu unawataka Wakristo au na watu wengine wote wawe Waislamu? Sio unawalazimisha, kwa sababu dini ya Uislamu Mungu amekataa hakuna kukalishana katika dini. Kwa nini Waislamu au Uislamu unawataka wasiokuwa Waislamu wawe Waislamu? Na kwa nini Wakristo wanawataka wasiokuwa Wakristo wawe Wakristo? Hii ni mada mtambuka. Je, ni ipi njia sahihi ya kufuata mwanadamu ili akapate ufalme wa Mungu au akapate pepo ya Mwenyezi Mungu? Mada hii itaongozwa na mimi Sheikh Mwaipopo, akiwepo Ustazi Shafii, akiwepo Ustazi Abdul Aziz, akiwepo Ustazi Mbogo na wahubiri wengine wa kimataifa. Mada hii atapewa kila mtu uhuru wa kuzungumza. Sasa tunachoenda kuonesha uwezo wa elimu na ukweli wa dini. Kwa hiyo kama utakuwa huna elimu itakuwa imekula kwako, lakini tunakwenda kuonesha haki iko wapi. Mazungumzo haya ya dini duniani kote yanafanywa. Ukiangalia kwenye Peace Television, Sheikh Ahmed Deedat marehemu kutoka South Africa amefanya mijadala kama hii. Na mijadala hii binafsi mimi Sheikh Mwaipopo mpaka kufikia leo, Mungu ni shahidi, kama ningelisema nikakae kwa watu waliosilimu tu niliowasilimisha, kila mmoja anipe shilingi kwa mwezi shilingi 500, ingekuwa kama mnalipa kodi, basi ningekuwa bilionia, kwa sababu toka nimesilimu mimi nimesilimisha watu zaidi ya 8,500 mimi peke yangu, alhamdulillah. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayemsilimisha mtu mmoja kumtoa katika dini zinginezo kumleta katika neema ya Uislamu, Bwana Mtume anasema ni bora kuliko vilivyo katika mbingu na ardhi. Sasa fikiri wewe Muislamu ambaye kazi yako ni kusapoti Uislamu, watu wanaingia katika dini, hivi Mwenyezi Mungu atakupa hali gani siku ya Kiyama? Na angalia ndugu yangu Muislamu, vitu vitatu ukiwa navyo kama kuangalia vinaweza vikakutia kwenye kiburi. Na hivi vitu watu wengi wameangamia, na hata wale waliopambana na manabii waliangamia kwa kiburi. Mungu akikupa afya, akikupa elimu, Madaraka. Haya mambo ni mtihani mkubwa sana. Kuna watu Mwenyezi Mungu kawapa neema ya afya, kawapa uchumi, kawapa na akili na elimu kubwa. Lakini mtu huyu ukimwambia bwana support dini ya Mungu, anaona kama unampotezea muda. Yuko tayari kusupport mpira, yuko tayari kusupport musician, yuko tayari kusupport chochote anachoona kinamfurahisha, lakini hayuko kusupport dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nataka nikunasihi ndugu yangu Muislamu unayemtazama, haya maisha tunayoishi duniani, maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Kakae ufikiri wewe na familia yako, ufe leo hii hivi unavyosema, dakika hii ufe, Mwenyezi Mungu utakwenda ukamwambia nini? Mwenyezi Mungu utamueleza nini kuhusu dini ya Uislamu? Kubwa zaidi, watu wengi wanasilimu sasa hivi alhamdulillah, lakini hawa tunaowasilimisha, wallahi Mungu ni shahidi, hali zao zinakuwa mbaya. Kuna watu wanatoka katika dini zingine wanakuja katika Uislamu, kule walikuwa wana uongozi mkubwa, wana mamlaka makubwa, wana maisha mazuri, lakini wakija huku mtu anaambiwa bwana, umesilimu, takbira, Allahu akbar, basi khalas, kazi imekwisha. Sasa unategemea mtu ataishi vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahendo watu walioingia katika dini ya Mungu, na Mwenyezi Mungu amethibitisha, sio mtume tu, Mungu ndiye athibitisha. Kasoma Qur'ani sura ya Toba sura ya 9 aya ya 60. Mungu amesema hakika sadaka wanatakiwa wapewe watu hawa. Mungu akauanisha pale mafungu, akasema kwanza mafakiri, fakiri anatakiwa apewe sadaka na zaka. Mtu wa pili Mungu akasema masikini, walimasakini walifukara, hawa ni watu lazima waangaliwe, sio mimi Mwaipopo usiniangalie ukasema kwa nini Mwaipopo anasema haya. Hatuwezi tukaacha maneno ya Qur'ani yapite bure. Mtu wa tatu Mungu akasema wale wanaozikusanya, kama kuna shekhe mwadilifu, kwa sababu uadilifu katika dini unatakiwa, ukweli katika dini. Inawezekana hata sisi ambao tunajiita viongozi wa dini tunakuwa na ndimi mbili. Inawezekana hii nayo inawafanya watu wanaotakia kusupport Uislamu wanatuogopa. Unaeleza maji, baadaye unakuja kusema mahindi. Inamfanya yule anataka kusupport anaona huyu mtu si mkweli katika dini. Katika dini kinatakiwa ukweli, ukweli, ukweli wa Uislamu. Ndio tunaweza tukapata watu wa kusimamia dini ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kumdanganya mtu ambaye Mungu kamjalia kuwa na fedha alafu anaitwa tajiri. Kitendo cha kuwa tajiri tu ina maana ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri, anakutana na jamii mbalimbali. Sasa wewe unataka ukamdanganye ili iwe nini? Na unapokuwa Muislamu kwa nini udanganye? Tulipokuwa kwenye dini ambazo si za Uislamu, tulikuwa na maisha mazuri, hatukudanganya. Ile jamii tuamini kwa kuitumikia kupitia dini zile. Mtanisamehe ndugu zangu, napenda nizungumzie hili. Sasa basi, kuna watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maskini au ni watu wenye uwezo wakija kuangaliwi. Sasa Mwenyezi Mungu akasema hawa watu wasaidiwe. Kundi la tatu, Mwenyezi Mungu anasema wale wanaozikusanya. Kuna kuwa na shekhe mkweli mwadilifu anakusanya amana ya Uislamu. Mungu anasema lazima apewe fungu. Huwezi ukamfanya mtu akawa benki ya kuhifadhi nguvu za Uislamu alafu yeye apate chochote. Hapa kidogo nitasimama. Kuna watu ukiwaambia, anakuambia mfanye kazi. Mtume alifanya kazi, shekhe, kusoma dini, kasoma tanakhi ya Uislamu. Mtume alifanya kazi gani? Mtume alifanya kazi kabla hajapewa utume, brother. Hata historia unashindwa kuisoma. Mtume wa Mungu alifanya kazi kabla hajapewa utume. Alipopewa utume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi hakufanya kazi yoyote. Ilikuwa akili ya kawaida tunaweza kumtuma mtume wa Mungu wewe? Unaposema mtume alifanya kazi, alifanya kazi gani? Unaweza kumtumikisha mtume ukamwajiri akawa watchman nyumbani kwako mtume wa Mungu? Mtume hakufanya kazi baada ya kuwa amepewa utume, alifanya kazi kabla ya kuwa mtume. Baada ya kupewa utume, mtume hakufanya kazi. Waliomzunguka maswahaba radhiallahu anhu walikubali kuleta riziki pale kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ili ifanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kufa mtume, Abubakar Sadiq alikuwa ni businessman. Akaambiwa wacha kutembea na maguo kukawa unafanya biashara, wewe ni amini ni muminina, watu waliokuzunguka wote tutaleta amana yetu hapa ili upate kula milo mitatu, upate kupata vipando, upate nguvu na familia yako itaishi kutokana na nguvu ya Waislamu. Leo hii mtu eti akiwa shekhe, watu wanamwambia kafanye kazi. Afanye kazi gani? Hiyo shekhe ndio kazi yake. Mimi nilipokuwa mchungaji nilikuwa nasema anayehubiri injili ataishi kwa hiyo injili, sio mimi. Ukisoma Biblia 9:14 wa Korinto wa kwanza inasema anayehubiri injili ataishi kwa hiyo hiyo injili. Ni maneno ya Biblia. Na hata katika Uislamu Mungu ametaka hivyo hivyo viongozi wa dini wa maisha yao yatokane na dini, lakini yakitokana na dini wausimamie Uislamu kwa dhati, kwa ukweli, kwa hofu, kwa huruma, kwa hurumia Waislamu. Riziki yao itapatikana kutokana na kazi ya Mungu anayoifanya.
Nne, Mtume Mungu anasema na wale wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni Qur'ani sura Toba sura ya 9 ya 60, kasome. Mungu anasema wanaoingia katika dini ya Mungu wanasilimu, yani mnawahendo, ni good welcome katika Uislamu, mnawasupport ili kuwapa nguvu, wapate utulivu, wapate pause katika nafsi zao. Leo hii nani anayefanya haya? 100% Tanzania duniani wanaongozwa kwa utajiri ni Waislamu. Ukitembea nchi za Kiarabu ni mabilionea, matrilionea, mtu mpaka anaamua kufadhili timu kubwa za mipira Ulaya, lakini hana takwimu, hana historia wallahi ya kufadhili Uislamu Afrika. Uislamu Afrika unaendeshwa na watu masikini, shilingi 2-3 ndio zinazoendesha dini. Tusidanganyane. Matajiri wengi wanajenga misikiti, na ukimuuliza kwani msikiti umesikia wapi watu wamekosa sehemu ya kusalia? Ni jambo zuri mnalofanya kujenga misikiti, sio kwamba nawakanyaga au nawaponda nitakuwa napata dhambi. Atakayejenga nyumba ya Mungu na Allah atamjengea nyumba kesho peponi inshallah. Mungu atakulipeni. Lakini mmesahau, ni sawa na mtu anakata passport anataka kusafiri kwenda Uingereza kutoka Tanzania, anaacha kugonga visa, madam anaonyesha na passport inatosha. Never. Lazima uweke visa ndio uweze kupanda ndege usafiri. Kwa hiyo sisi tunasema kujenga msikiti ni jambo la kheri, Allah atakuwezesheni, lakini yako mambo mengi ya kuyafanya mnayacha Waislamu, kama kuweka mashule ya Kiislamu kwa bei nafuu. Sio shule ya Kiislamu na ijengwe ambayo watu walipa milioni 3, milioni 4, wakati ile shule kujenga wewe, wamejenga Waislamu. Kwa hiyo biashara ndani ya dini. Angalia mambo ya Waislamu na kuelezeni. Kama vile kufungua vituo vikubwa vya television, tukifungua kuna baadhi ya watu wanasema cha kwetu, wale hapana, lakini watu wote wamechanga pesa. Hayo ni matatizo. Kama vile kujenga vyuo vikuu vya Kiislamu, jamii kubwa ya Waislamu bado iko nyuma kielimu, ikasome pale tupate mainjinia, madaktari, majournalism na kadhalika na kadhalika na kadhalika, lakini hayo hatuangalii. Kama vile kutengeneza hospitali nzuri za Kiislamu ili daktari wa kike amtibu mwanamke mwenzake na daktari wa kiume akamfunue maungo mwanaume mwenzake. Aibu yangu hiyo ya mwanaume mwenzangu. Leo inafikia mimi mwanaume wa Kiislamu Sheikh Mwaipopo na kwenda na mke wangu hospitali, na mkuta daktari mwanaume ananiambia, Mwaipopo, kaa nje, muingize mke wako mwapatie huduma. Mke wangu anapandishwa kitandani na mwanaume, mimi nimekaa nje na tasbihi ndefu, nimekaa subhanallah, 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 namtaja Mungu. Mle ndani mke wangu anavuliwa baibui, anashikwa shikwa, anachezewa, mimi namsabihi Mwenyezi Mungu. Uone kwa ni udhalili Muislamu mwenzangu? Wakati multi-billionaire wa dunia ni Waislamu. Kaka yenu mfikiri, maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Kuna maisha yanayokuja baada haya na maisha baada ya haya ni kaburi. Tunasema maisha ya barzakh. Maisha yale ya barzakh ni maisha magumu sana, na Mtume anasema ogopeni usiku wa kwanza wa kaburini, ni mgumu sana sana. Na bado siku ya Kiyama Mtume anasema watu watasimama. Jambo la kwanza utaulizwa Muislamu, wallahi Mtume anasema jambo la kwanza utaulizwa, mali yako uliipata pata vipi? Baada ya kuipata mali yako uliitumia vipi? Sasa wewe tumia pesa yako kwa ajili ya kufadhili maovu na utalipwa maovu. Ukifadhili mema utalipwa mema. Swali la tatu utaulizwa watu, umri wenu mliutumia vipi? Kuna vijana wa Kiislamu leo hii unamkuta amevalia suruali kwenye makalio, ukimwangalia nyuma utafikiri kaporomokewa na haja kubwa. Anajiona yeye eti ndio maisha hayo. Kaweka heleni sikioni, nywele amekata punk, alafu anatembea mwendo eti anakuambia mnija, anasema mimi mzungu mweusi, anaitwa Abdalla anajiita Dula Sel, mradi afanane na Uyahudi, anaitwa Shabani anajiita Shebedu, anaitwa Muhammad Mudigai, anaitwa Ramadhani Lamso. Yaani maneno ya kifedhuli fedhuli ili afanane na Wayahudi, anaacha mila ya baba yetu Ibrahimu. Chunga sana Muislamu, maswali yapo. Na nini mtu ataulizwa elimu yako ulitumiaje? Watu wamesoma kutoka kufanya fi sabilillah ya kutangaza dini, watu wataki, na wengine wamesoma sio kwamba wataki, ni maskini, watu wenye fedha wataki kuwezesha watu watoka wakatangaza dini ya Allah. Kwa hiyo haya ni maelezo yako wazi, kila mwanadamu atayakuta siku ya Kiyama, na ole wake atakapewa daftari kwa mkono wa kushoto. Chukua kitabu, kitabu ambacho hakitoacha kitu ya Rabbil Alamin siku ya Kiyama. Maneno haya nayasema kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu, hali ya Uislamu inatisha. Na watu wenye uchumi wamekuwa mbali na maneno ya Mungu na dini ya Mungu, wanasali tu. Na Mungu ameeleza katika Qur'ani sura Bakara sura ya 2 aya 177, Anasema msizani ni wema tu kuelekeza uso zenu mashariki na magharibi wakati wa kusali, huo sio wema. Kwa kama mtu anafikiri eti kusali ni wema, kusali sio wema. Kusali ni wajibu, ni lazima, ni kama kula chakula, sio wema. Kwa hiyo fanya mema yako yote kama usali ni kazi bure. Lakini swala la kusali usifikiri ndio umeishia Uislamu pale, wala sio wema chochote. Ni jambo la lazima, wala hujamfanyia Mungu wema kusali. Kwa hiyo tunachotaka kusema mnapotusikiliza, debate yetu ni kubwa sana, na hivi ndio tumeanza, tumefungua milango ya debate na tuwezi tukaacha. Mimi siachi kazi ya Mungu, nitafia kazi inshallah biidhnillah, na naomba Mungu nifie kazi. Tunachohitaji msaada wenu, yeyote atakayeguswa tunahitaji atusaidie. Kukodi ile ukumbi ni shilingi milioni 2 Starlight Hotel, tutakapokuwa siku ya tarehe 13 sawa na siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi au saa 2 mpaka saa 10 jioni ni shilingi milioni 2, na ni mwezi wa pili mwaka huu, mwaka 2021, yani tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2021 siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mada ni tumeshakuelezeni. Sasa yeyote atakayeguswa kwa ushauri, jambo la kusaidia ni jambo la lazima katika dini ya Mungu, ni jambo muhimu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukatupigia simu, ukatuchangia kidogo ulicho nacho, ukatusaidia kama utaweza. Bajeti yetu ni kubwa sana, tunahitaji nambari yetu ya simu utaona inapita hapo chini ni 0756 36 19 06. Hiyo ni Vodacom, jina itatoka Saidi Nestori Mwaipopo. Na namba nyingine ni 0652, hiyo ni Tigo, 42 57 00. Hizo namba zote ni namba zangu Sheikh Mwaipopo, ambaye ndio kiongozi au mwandaaji wa makongamano yote Tanzania au debate katika kumbi. Sasa hivi hatufanyi ile mihadhara ya kwenye vumbi, dunia inabadilika, twende na wakati. Dunia yote iko kiganjani. Kwa Muislamu yeyote ukiguswa, ulioko nje ya nchi, ndani ya nchi, changia kiwango hicho. Mungu ndiye atakuchangia kukupa pepo. Piga simu ili tukupe ratiba kama unaweza. Usema jamani, mimi nafanya kazi yote, na wewe Mungu atakuonyesha tu siku ya kiyama, kwa sababu mlipaji hana sifa ya kusahau. Inshallah biidhnillah Allah atakulipa. Mimi naona uzuri wa maneno yawe machache, yasiwe mengi. Mimi naomba niishie hapa, lakini tutakuwa open, tutakuwa wazi muda wote. Wewe piga simu, mimi nitapokea kwa namba hizo kupitia WhatsApp yangu, iko wazi sana. Online TV ndio itakayoturushia live, unaweza ukatufuatilia. Usisahau kusubscribe, kucomment, una like, utaweza kupata mambo yote mazuri kupitia Sana Online Television. Mimi niwashukuru sana vijana hawa wanaofanya kazi ya Mungu kwa kujitolea. Hakuna aliyewaajiri, leo wameajiriwa na Mungu. Nikushukuruni na nyinyi Waislamu ambao mnatazama kipindi hiki na vipindi vinginevyo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sana TV.